Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Zanguni, kwa hakika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni watu wa kweli sana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameufikisha Uislamu katika mashariki al-ardh na magharib, sababu wale walioishi na Bwana Mtume walikuwa kweli, walielewa majukumu yao, walifanya tadhhiya ya mali zao, nafsi zao na wakati wao. Ndugu zanguni, huu Uislamu haukufika hivi hivi tunavyouona, isipokuwa kuna watu walijitolea, watu wakafa fi sabilillah, masahaba wamekufa. Soma hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, soma vita ya Badr, soma vita ya Uhud, soma vita ya Ahzab, soma vita ya Khandaq, soma vita ya Tabuk, soma Ahzab na ghazawat. Yote hayo ilikuwa ni kwa ajili ya kuufikisha Uislamu, yote ilikuwa ni kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu walihifadhi Qur'an, Qur'ani ikaandikwa, watu walihifadhi hadithi. Hizi ni rasilimali watu. Leo tunasema rawahu al-Bukhari, rawahu Muslim, rawahu Abu Daud, akhrajahu al-Imam Ahmad katika Musnad. Hawa ni rijali, ni rasilimali watu. Wakati huo hakuna umeme, hakuna kompyuta, hakuna kalamu za soft paper za kuteleza. Kina al-Imam Tabari wamekufa vipofu. Watu wanaandika usiku kwenye mbaramwezi, wanachovya wino wanaandika. Hawakuwa na watu wakiwadhamini, hawakuwa na watu wanawatunza baadaye gari hii. Watu walijitolea kwa ghali na nafisi kwa sababu ya kuisimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi hutuba hizi wakati wake ni mdogo kueleza umuhimu wa kuwa na rasilimali watu katika mujtamaa. Tumekosa rasilimali watu. Watu ni wachache wanaona hii dini ni yao, wana haki ya kuitetea, wana haki ya kupigania dini hii kwa nyakati zao, kwa mali zao na nafsi zao. Ni watu wachache sana. Kuna watu wanaona wataka mambo yende tu sahali na kulaumu basi na kusifu. Wakati mwingine nilikuwa nasema rasilimali nyingine ni rasilimali mali, rasilimali fedha. Kitazama Uislamu wakati wa Bwana Mtume wa sahaba, Uislamu ulihitaji mali. Ndio maana aya zilizokuja katika jihad, aya nyingi takriban imetangulia kutajwa mali. Wajahidu fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Wamuulizwa ahlul ilmi qadiman wa haditha, kwa nini Allah katika aya hizi nyingi imetanguliza mali? Yote kwa sababu mali ina ahamia kuandaa majeshi, wanyama, silaha, kusaidia watu wengine ambao hawana wanyama. Kuna watu wamekuja mbele ya Rasul hawana wanyama, mwenye wawili anatoa. Hivi ni vipando kwa wakati huo kwa vinatumika kwa sababu ya jihad, watu kusafiria. Wengine hawana, tafidhu ayunuhum min ad-dam'i, wengine warudi wanalia. Katika sura At-Tauba ukisoma unaona watu wanalia sababu wamekosa, na Rasul hana cha kuwabeba cha kuwapeleka katika jihad. Wamefilisika, mali zote, wanyama washakwisha, watu watakwenda katika jihad, hakuna wanyama. Rasilimali mali ni kitu msingi sana kilichoupeleka Uislamu mbele. Watu walitoa mali zao, mali ambazo walikuwa wakizipenda. Ndugu zanguni, nadharia ya mali yahitaji Waislamu waambiwe mali sio yako. Moja katika khasais za mali, mali sio yako wewe. Mali uliopewa ni wadia, ni wadia. Wa anfiqu mimma ja'alakumullahu mustakhlifina fihi, toeni vile ambavyo Allah amekufanyeni nyinyi mwavisimamia. Wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni hao mali za Allah alizokupeni. Mali sio zetu. Muislamu atakayefahamu kwamba mali sio yake, mali ni wadia ala yadi malik, kama wanaosema ahlul ilm, ni amana kwenye mikono ya aliyemiliki. Hii ni mali ya Allah.
Ukisoma katika surati Nur hii wanaelezewa wale watumwa wanapotaka kuandikishwa, falyastafifu alladhina, mpaka mwisho aya utaona hii wa atuhum min mali llahi alladhi atakum. Ukifahamu kwamba mali sio yako, mali ni wadia, Allah amekupa, si kwa sababu wewe una akili nyingi. La, mali hazipai kwa akili. Lau kana al-arzaqu tajri ala al-hida lahalakna idhan bijahlihinna al-bahaim. Mali ingelikuwa ni kwa sababu ya akili, wanyama hawangeangamia. Riziki pewa na kadha, si kwa sababu ya akili, ni fadhila za Allah. Lakini Allah anataka akutazame, Allah anataka akutazame. Watu wamekuwa mabakhili, sifa hii hawakuwa nayo rasilimali watu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah aliwaepusha na shuha, ndio maana wakafaulu. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Ustawi wa Uislamu utazameni katika wakati tunaoishi, namna Uislamu ulivyozorota na namna batil na maasi na ilhad na shirki zinavyoshamiri. Tizameni wanamuziki walivyokuwa wana mali, promotion za wanamuziki. Tizameni wachezaji mpira wanavyodhaminiwa, tizameni mabondia wanavyodhaminiwa. Tena wadhamini wengine ni Waislamu, ni Waislamu. Allah kawapa mali zake, awaone watafanyaje. Wao wanachukua mali, wanadhamini wengine wanamuziki, wengine wanadhamini wachezaji mpira, wengine wanadhamini wapiganaji ngumi. Mtu apigana alafu unamdhamini, yani huyu ana mukhalifu anapigana alafu unamdhamini. Ni Waislamu wanatoa mali. Wawapi wa rasilimali watu katika hii njia ya Allah ambao wako tayari kutoa mali? Mnaona hii dini haihitaji mali? La hasha wa kalla. Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza mali katika aya nyingi. Khutba hii haitoshi kuwakumbusha na kuikumbusha nafsi zangu. Mali ndugu zangu ni fitna, lakini mali ni kiwamu. Jueni mali ndio msingi. Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman lakum, msiwape masafihi. Safihi ni mtu ambaye hawezi kutasarraf, kutumia mali vizuri. Allah anasema msiwape mali, mali ambazo Allah amejalia ni qiyam, ndio kitu uti wa mgongo, muhimili wa maisha. Mali ndio muhimili wa dini. Jihadi inahitaji mali, dawa inahitaji mali, taalimu inahitaji mali, misikiti inahitaji mali, walimu wahitaji mali, dawa zahitaji vitu mbalimbali, resources mbalimbali, zote zahitaji mali. Hivi tunao sisi, achia mbali Waislamu, sisi salaf tunazo rasilimali watu, kuanzia walimu, mashayikh, maduat ambao wako tayari kusacrifice kwa mali zao, nafsi zao, watoto wao na kadha, wakawa wako tayari kwa ajili ya dini, kwa ajili ya dawa hii, kwa ajili ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunao watu ambao wana mali, wako tayari kutoa mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi? Ni wachache katika watu wengi. Leo unaweza kushangaa, yani baina salafiyin watu wahangaika, sijui huyu ataka vyumba vya madarasa viwili, huyu sijui ataka usafiri kidogo atumie kwa ajili ya dawa, wachangishwa mtu hivi, mtu aja na bajeti kutoka huko asafiri mpaka Dar es Salaam, apita kwa huyu bajeti ya 100,000, 200,000, ya milioni kwa mwezi, wakati kuna watu humu wana mali. Humu kuna watu wana mali, lakini Allah hakuwafikisha kwa sababu mali katika jambo, subhanallah, huu wakati hautoshi tena. Ukisoma khasais za mali ni lazima uwafikishwe, vinginevyo mali maumbile yake, mali ni kitu chapendwa na mwenye mali. Ndio maana Mtume akasema, lau kana libni adam wadiyaini min mali labtagha thalitha, mwanadamu hata awe na bonde zima la mali, mabonde mawili apewa ya mali, atahitaji la tatu. Wama malaa jawfa ibn adam illa turab, na hakuna kitachojaza tumbo la mwanadamu isipokuwa mchanga. Hii hadithi ukisoma, mali ndio ilivyo, mpaka Allah akusalitishe uitumie mali katika kheri. Vinginevyo ukipata milioni 200 wataka milioni 600, ukipata 600 wataka ya tatu upate milioni 1200. Ndio ilivyo mali. La ilaha illa Allah. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya kazi yake pamoja na asbabu maanawiya, lakini asbabu maadia, kwa sababu Mtume alikuwa na rasilimali watu, Mtume alikuwa na rasilimali fedha, kwa maana kwa kiwango stahiki au kiwango kinacholingana kwa wakati ule alikuwa na watu. Abu Bakar anakuja anatoa mali yake yote. Nani ataandaa jeshi hili zito? Anasema Uthmani, mimi nitaandaa jeshi lote. Nani atanunua Bi'r Rum? Uthman anasema nitanunua mimi. Hawa ni watu special, rasilimali watu walikuwa wa kweli, wako tayari kufanya tadhhiya nyakati zao, mali zao, kadhalika na nafsi zao. Ndugu zanguni, lengo na madhumuni ni kuwakumbusha kwa hotuba hii ustawi wa Uislamu tunaoona au hapa Uislamu ulipofika, kuna watu walipita mapito mazito sana, mapito mazito sana, watu walifilisika. Habari ni nyingi, ukisoma historia ya Mus'ab bin al-Umair utaona habari zake. Masahaba wengine, watu waliohama wakaacha mali zao, na Mtume sallallahu maneno aliyowaambia, kama nilivyosema wakati hautoshi, lakini sisi yatakiwa tupiganie hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi atakuwa tupiganie hii manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Atakuwa tupiganie sunna, tuipiganie da'wa salafia kwa nafsi zetu, tuwe tayari kila mmoja kwa nafsi yake. Vinginevyo na mna bid'a, na mna bid'a zinavyozagaa, zinavyoshamiri, na watu wa bid'a walivyokuwa na nguvu, na matajiri wengi wakisaidia wasaidia watu wa bid'a. Watu wa bid'a wana watu wa kuwashika na kusaidia katika bid'a zao. Watu wa maasi wana watu wao. Wanamuona mpiganaji mmoja anajisifu amesaidiwa na mbunge wa jimbo lake juzi. Mbunge amejitolea kumdhamini mpiganaji wa ngumi. Ukimtafuta mbunge huyu amedhamini walimu na maduati, ni Muislamu. Wangapi amedhamini katika dini? Kumtazama huyo mwalimu fulani labda akampa hiki na hiki msaidie, hakuna. Watu wa batil wanashamiri na kutumia mali katika batil. Watu wa haki watakiwa kusimama kwa nafsi zao na mali zao